Usipate shida ya kuhangaika na tatizo la nguvu za kiume. Tunasema kwamba sio ugonjwa. Tatizo la nguvu za kiume sio ugonjwa. Kwa nini tunazungumza kwamba sio ugonjwa? Kwa sababu huwezi kwenda hospitali na ukapata kitanda, yaani kulazwa kwa sababu eti una tatizo la nguvu za kiume. Hapana. Hili ni tatizo ambalo la fedhea, ndani yake kuna aibu. Sasa kuna changamoto ambazo zinasababisha kutokuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa hizi changamoto zikiondoka, maana yake unarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa ziko changamoto mbalimbali. Inawezekana una tatizo la pressure, ulishawahi kujichua zamani, una tatizo la kisukari, ulishawahi kuumia, unafanya kazi ngumu, unafanya kazi sehemu yenye joto. Hii yote inaweza ikawa ni sehemu ya sababu ya kufanya kuwa na udhaifu wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa basi, kuna product ambazo sisi tumeziandaa vizuri ambazo zina uwezo wa kufanya kazi za kutosheleza. Kwanza inakuondolea uchovu. Kuna product ambayo ukiitumia inakuondolea uchovu, lakini pili inazalisha kiwango kikubwa cha hormone. Tatu, inaenda kuondoa particles ndogo ndogo kwenye mishipa ya damu, damu kuweza kuflow vizuri, na hii damu tunahitaji iende kwenye uume wa kutosha kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuweza kufanya uwe na stimulation, uweze kusimamisha vizuri. Hii product ina uwezo mkubwa kutokana na mimea ambayo tumeichanganya kupitia mimea ya asili. Sasa hii ukiitumia utapata faida karibia tano kama tulivyozungumzia. Utaondokana na uchovu, utaondokana na maradhi kama vile pressure pamoja na kisukari, utaondokana na maumivu ya mwili, lakini pia utakufanya mtu ambaye uliochangamka na hatima yake ukaweza kumudu kushiriki tendo la ndoa na kuondokana na hii fedhea, ukaondokana na hii aibu, lakini pia ukawa mtu ambaye mwenye kujiamini. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie siku njema. Lakini kama una changamoto na unahitaji hii product yetu, nikueleza tu kwamba unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 745 900600. Labda nikukumbushe tu mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakie uangaliaji mwema vipindi hivi, uangaliaji mwema vipindi hivi na vipindi vinavyokuja. Bye bye.